Eh bwana kaka, leo mbona umekaa mbali sana? Sio kawaida yako.
Hapana, mimi nimekuwa mtu wa kwanza leo kufika hapa nafikiri asubuhi ya leo. Nimekuwa mtu wa kwanza kufika hapa. Pale unapopata nafasi ya kufika hapa kwenye magazeti unakuja kuangalia vyombo vya habari hususan kwenye magazeti. Naam.
Eh bwana, gusa chia ya Sead Ramovic, German Machine. Eh bwana, ilikwama siku ya Jumamosi. Yanga, kwa jinsi ulivyotazama ile game, ulikwama wapi brother?
Binafsi sitaki sana kuizungumzia Yanga kwa sababu ina wasemaji wao. Mimi ningefurahi sana kama ningeizungumzia timu yangu ya Simba Sports Club. Yeah.
Nimekuuliza tu lakini si uliona mechi, wewe ni Mtanzania?
Mechi nimeiona.
Walikwama wapi?
Unajua Yanga kwenye mechi za kimataifa nafikiri hawako vizuri sana. Kwa hiyo wanahitaji pia kujipanga kwa ajili ya kufanya vizuri mechi za kimataifa. Walicheza vizuri lakini bahati haikuwa yao. Naam.
Eh bwana, Simba Sports Club mnyama mkali kwa mara nyingine tena anaongoza kundi. Utakumbuka mara ya mwisho klabu bingwa Al Ahly akiwepo El Merreikh pamoja na Vita Club, Simba aliongoza kundi. Ameongoza tena bwana mbele ya Constantine, Bravos do Maquis na Sfaxien kutokea Tunisia. Simba hii unaiona wapi brother?
Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwamba timu yetu kadiri siku inavyozidi kwenda inazidi kuimarika. Viongozi wa Simba, wachezaji pamoja na mashabiki wanajua sana umuhimu wa mechi za kimataifa. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu, timu zilikuwa ni ngumu lakini tumepata nafasi ya kwanza katika kundi letu. Nashukuru Mungu, nashukuru Mungu sana kwa hilo. Naam.
Eh bwana, Kibu Dennis Prosper ameonekana kuwa mchezaji wa muhimu sana, lakini mjadala mwingine ni Elie Mpanzu. Kwako binafsi Elie Mpanzu unamzungumza kwa kiasi gani? Unamweka katika daraja gani? Kwa sababu kuna baadhi ya minong'ono watu wakisema Mpanzu bado. Wewe kama shabiki wa Simba unamuona wapi Mpanzu?
Ya Mpanzu mimi namuona ni mchezaji mzuri sana. Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri ambaye unaweza ana upakome Pacome fulani hivi.
Yaani Mpanzu ana upakome.
Yani Pacome ni mchezaji mzuri, namkubali. Mchezaji mzuri katika wachezaji ambao Yanga nawapenda, Pacome pia nampenda, ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo Mpanzu anahitaji apate nafasi. Ni mchezaji mzuri sana lakini anahitaji apate nafasi. Ni nafikiri ni mechi zake chache, ni mechi zake chache Simba, lakini anaonyesha ule uwezo pale mbele, anajua kumiliki mipira, lakini ni mchezaji mzuri, tumpe nafasi.